Mainjinia wengi wana mwitikio, kabla hajaanza ujenzi anapaswa kuleta ramani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili na sisi tuisome ile ramani ilivyo, kama alivyozungumza askari wangu Alfa hapa, tujue hilo jengo linajengwa kwa ajili ya matumizi gani, linajengwa eneo gani, je, hilo eneo linafikika?
Kabisa. Ndio.
Lakini mwisho wa siku kuna ushauri tunampa kulingana na aina ya jengo analotaka kujenga. Ushauri huo pia unaambatana na makusanyo. Kwenye ukaguzi tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya majanga ya moto, lakini unaoambatana na makusanyo, kwamba ramani yake tutamsomea, tukishaisoma kuna tozo ambazo atapewa kwa mujibu, tunaendelea kumfuatilia ili kujua kile tulichomuelekeza akifanye anakifanya kwenye jengo lake. Kwa mfano tumekuambia bwana, hii milango umeweka labda sentimita 2, kwa sababu unataka kuingiza watu zaidi ya 10, tunaomba milango hiyo mikubwa labda iwe sentimita 4 ili iwe rahisi hatari kutokea na kutokea watu kujiokoa. Lakini pia milango yako tunaona umeweka kwamba itafungukia ndani, hili jengo litabeba watu wengi, tunashauri mlango wako ufungukie nje ili kutokea na kutokea iwe rahisi kwa ajili ya watu kujiokoa.